Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya 7 ya Microsoft Word, na leo tunakwenda kujifunza namna ya kuweka footer, header, page number, page color, watermark pamoja na page border. Kwa tutakwenda kuangalia hivi vitu katika sehemu ya 7. Ukianza na sehemu ya kuweka header na footer pamoja na page number, utaenda kwenye sehemu inaitwa insert. Sehemu inaitwa insert kwenye menu bar yako uta left click mara moja, afu unakuja kulia kwako kabisa kabla hujafika huku mwishoni, lakini kulia sehemu imeandikwa header and footer. Kwa hiyo unaweza kuanza na header. Header tunasema ni kichwa au kidokezo cha juu. Kwa hiyo uta click kwenye mshale mdogo unaoshuka chini, unaonyesha kushuka chini, left click, alafu utachagua sasa position au sehemu ya kuweka header yako ikae au style. Kwa hiyo kuna position kama hapo unaweza kuona position ilipokaa hapa. Pia unaweza ukaona hii inakuwa ina 3 column. Kwa una column ya kwanza, ya pili na tatu. Lakini pia unaweza ukaona hii alphabet. Lakini pia unaweza ukaona hii annual. Sawa, hizi ni aina za header. Kwa mfano tukisema tuchague hii ambayo iko blank, inaonyesha tuta sehemu yetu hii type text. Kwa hiyo utaandika hapo kidokezo chako. Ukasema intro. Ukimaliza una double click kwenye sehemu ya text area hapa ambayo iko white, tayari header yako itakuwa imetokea. Kwa utaanza kuandika. Utarudi tena sehemu ya insert, utarudi kwenye header. Ukitaka kuitoa sasa hiyo header uliyoweka, utashuka chini kabisa, kuna sehemu imeandikwa remove header, kwa unaweza ukaitoa header yako. Pia kuiweka hivyo hivyo, utarudi sehemu ya header, uta left click, utachagua aina ya header unayotaka kuweka. Kwa mfano unataka kuweka header ikae mara tatu. Hapa imetokea maisha ina column tatu. Kwa hiyo unaonyesha utaanza hapa. Ukianzia hapa labda unaweza ukasema prepared, prepared, unakuja na header nyingine by, header tatu ukasema Joas. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ya uwekaji wa header au kidokezo cha juu. Ukirudi kwenye insert pia unaweza ukaitoa hiyo header uliyoweka. Uta left click sehemu ya header, ni kibox kitatokea, utashuka kwa chini kabisa, unasema ku remove header. Ukiklik remove, then header yako itakuwa imeondoka. Kuweka tena, kuna header kwa hiyo aina mbalimbali, unaweza ukachagua header kulingana na matumizi yako. Kwa mfano tukichukua hii alphabet, utaona inapokuwa imekaa. Hapo unaweza ukaedit hili neno, weka neno lako ambalo unataka kae. Kwa mfano nikiwa nataka Microsoft Word, Microsoft Word. Ukimaliza unaweza ukaona header yangu ilivyokaa. Kwa hiyo hiyo ni namna ya uwekaji wa header au kichwa, kidokezo cha juu. Nikirudi kwenye insert, naweza nikaitoa header yangu kwa ku left click sehemu ya header, kwa mshale unaoshuka chini, nashuka kwa chini, naweza nikatoa header. Sasa tukaona namna ya uwekaji wa footer. Footer pia the same, hatua ni zile zile. Utakuja sehemu ya insert kwenye menu bar, alafu utakuja sehemu iliyoandikwa footer. Utachagua style ya footer yako ionekaneje. Footer inakaa kwa chini, chini ya page yako kabisa, ni kidokezo cha chini kwanza. Kwa hiyo unaweza ukachagua kiweje. Ni kama vile kwenye header, tulipokuja kuona kwenye header hapo, pia kwenye header style ni kama zile zile, sema tu kwenye footer zinakuwa zimekaa kwa chini. Kwa hapa tusipoteze muda sana. Pia ukiweka jinsi ya kufuta ni vile vile, utakuja sehemu ya remove, unaweza ukafanyaje ukatoa. Kwa mfano hapa nikichagua hii na tayari umeshaona imetokea kwa chini. Kwa hapo unaweza kusema labda page. Tayari ukishuka kwa chini utaona footer yako sasa imekaa kwa chini. Namna ya kuitoa vile vile, utarudi sehemu ya insert, alafu utakuja sehemu ya footer, uta left click mshale unaoshuka chini, utakuja sehemu ya chini kabisa imeandikwa remove footer. Sasa tuende tukaangalia namna ya kuweka page number katika page yetu. Utakuja kwenye menu bar yako, uta left click sehemu ya insert, utakuja sehemu ya page number, kwenye mshale unaoshuka chini uta left click, kitakuja kibox ambacho kitakuja na option ambapo kitakupa nafasi ya wewe kuchagua sasa page number yako unaiweka katika position gani. Kwa mfano ukiangalia top of the page inaonyesha page number yako ikae juu ya karatasi yako, au bottom of the page, page number yako ikae chini ya karatasi yako. Pia margin, page margin, yani ikae kule kwenye mstari wa pembezoni au wa pambio, tunasema mstari wa pambio wa karatasi yako. Kwa hiyo unaweza kuchagua page number yako ndio ikae, na position ni kama hizi tunavyoweza kuziona. Kwa hiyo itategemea na wewe sasa unataka uweke. Kwa mfano tukichagua hii top of the page, utakuja uchague ikae kushoto kabisa, ikae katikati kwa page, lakini ikae kulia kwa page, au ikae juu lakini iandike namba 1 afu page. Kwa hiyo inaonyesha ikiwa ni page namba 2 itaandika 2 afu page. Kwa mfano tuone sasa, tukichagua hii utaona imekuja imekaa kwa juu. Ili pia ukirudi kwenye insert, ukirudi kwenye page number, ukichagua ya katikati utaona page number yetu imekaa katikati. Hivyo hivyo the same, ukirudi kwenye insert, ukasema turudi kwenye page number, ukachagua hapa bottom, ikae chini sasa. Position ni zile zile, kulia, katikati na kushoto. Pia kuna hii ambayo inakuwa ina contain number of the page, lakini inakuandikia kabisa page kama unaweza kuona. Kwa hiyo inaonyesha ukiwa na page ya 50 itakuwa itaandika hapa 50, alafu itakuwekea page number. Na pia ukitaka kutoa sasa page number, hapo umeweka page number kama hiyo hapo unataka uitoe, kisha utakuja sehemu ya menu bar, sehemu ya insert, utakuja sehemu ya page number, ndio utakuja chini kabisa kwenye kibox hiki ukiachana top of the page, bottom, page margin, utakuja sehemu ya kuandika remove page number. Kwa hiyo utaklik hapo, page number yako itakuwa imeshatoka. Lakini pia ukirudi kwenye page number, kuna sehemu imeandikwa current position. Kwa mfano kwenye kasa yetu hapa unavyoona iko hapa. Nikitaka page number yangu labda ikae kwenye mstari unaofuata nitabonyeza enter, enter tena enter. Sasa kama unavyoona sasa hivi iko hapa. Sasa nataka page number labda iwe hapa. Kisha utakuja kwenye page number, alafu utakuja sehemu ya current position. Kwa utakuja nitachagua sasa format ipi ya page number ambayo naitaka. Nikisema hii, naona imekuja hapa sehemu ilipokuwa kasa yangu kwa mara ya mwisho. Nikitaka kuitoa nitaifuta kama kawaida. Kwa hiyo hivyo ndio ilikuwa ni namna ya kuweka header, footer pamoja na page number. Sasa tuone jinsi gani tunaweza tukaweka page color. Utakuja sehemu ya menu bar yako, unakuja sehemu imeandikwa page layout. Kwa hiyo uta left click mara moja, then utasogea mpaka hapa kuna sehemu imeandikwa page background ambayo unaweza kuweka watermark, page color na page border. Tukianza na page border ambayo ni margin yetu sasa ya kuzunguka page yetu. Ukija uka left click mara moja, kitakuja kibox chako cha kitakuwa kina option hii jinsi gani ya kuweka border yako. Sehemu iliyoandika none inamaanisha page yako haina border, lakini sehemu ya box inamaanisha page yako iwe na box. Unaweza ukaona kwenye preview jinsi inavyotokea. Ukisema shadow, nakuja una left click kwenye shadow, then utaona preview hii sasa inakuonyesha kwamba shadow itaonekanaje. 3D the same, 3D na penyewe itakuonyeshia hapa itaonekanaje. Custom sasa ndo uta customize hiyo kwamba ionekane hivi. Kwa mfano mimi nikichagua box, chagua sehemu ya box, nitakuja sehemu ya style sasa. Nataka kwamba sawa ni box izunguke page yangu yote, lakini izungukwe na line. Kwa mfano hapo unaweza kuona kuna line hapo. Kwa unaweza ukachagua line ambayo unataka. Nikihitaji labda page yangu izungukwe na line ya mtindo wa namna hii, type left click mara moja, alafu unaweza pia ukachagua color ya boda yako iwe na rangi gani. Kwa hiyo uta left click kwenye mshale unaoshuka chini, alafu utachagua rangi ya boda yako. Ukishaichagua pia unaweza ukaja ukachagua unene wa boda yako iwe na unene kiasi gani, width. Kwa hiyo utakuja sehemu ya mshale unaoshuka chini, uta left click, then utachagua sasa size ya width ambayo unaitaka. Kama unataka ndogo zaidi, kubwa, kubwa kuliko na kubwa zaidi. Sawa. Baada ya hapo ukimaliza utakuja sehemu hapa imeandikwa okay, uta left click mara moja, then kama unaweza kuona page yetu sasa hivi ina border imetokea. Na namna ya kutoa border, unaonyesha utarudi sehemu ya page border, utakuja kabisa pale juu kabisa imeandikwa none kwamba isiwe na border. Ukiklik kwenye none utaweza kuona hata kwenye preview hapa tayari border yetu haipo. Okay, then tutaiona tena page border yetu. Kwa hiyo kurudi tena kuweka, utakuja kwenye page pale, uta left click, utakuja sehemu ya box utachagua, utakuja sehemu ya line utachagua line zako, line nyingi nyingi.
Kwa utachagua ni line ipi unataka kutegemea na matumizi yako. Kwa mfano nikichagua tena hii line, utakuja sehemu ya rangi, utasema iwe na rangi ya namna gani. Tena utakuja utachagua unene wa boda yako. Kwa mfano hapo kwenye unene hii inaishia 3. Kwa hiyo utakuja sehemu ya okay, utaklik okay, na unaweza ukaona boda yangu imetokea. Kwa hatua ni ile ile. Pia ukitaka kuitoa unarudi kule kule kwenye page, unafanya process ile. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa namna ya uwekaji wa boda kwenye page yangu. Mfano niitoe sasa hivi, nitakuja kwenye none na click okay, page border inakuwa imetoka. Tuone namna ya kuweka color kwenye page yangu. Nataka karatasi yangu ambayo iwe na rangi ya njano, blue, inategemea na wewe sasa unapotaka muonekano wa document yako. Kwa mfano nikija nikaklik hapo kwenye page color, mshale unaoshuka chini italetea option za rangi, na unapopitisha mouse yako unaona hata kwenye page inakuwa inabadilika rangi, inabadilika rangi, inabadilika, inabadilika. Kwa hiyo itategemea na wewe sasa. Kwa mfano mimi nimechagua rangi hii, unaweza kuona. Kwa hiyo unaweza ukatype kitu chochote hapo. Hata kama ukiprint sasa kwa kutumia print ambayo ni colored, na maisha hii rangi itatokea kwenye karatasi yako. Ukitaka kuitoa pia page color, utarudi kwenye page color, uta left click, unakuja utasema no color. Sasa utaona sasa hivi hamna color. Pia kuna sehemu ya WaterMark. WaterMark ambao unaweza ukaichagua hapa, unakuja una left click kwenye WaterMark, zitakuja aina za WaterMark, kwamba WaterMark yako anataka hii, yaani ni neno unaloweza kuliweka katika page yako ambayo itaonekana limefaint. Kwa mfano unaweza kusema ukaandika document yako hutaki mtu aikopi, au unaandika tangazo lako unataka ulibandike sehemu hapo unaiwekea WaterMark, unasema don't remove it. Kwa hiyo utakuja sehemu kama kwa mfano ukichagua hii, unaona imekaa kwamba don't copy. Kwa hiyo mtu yote anajua sasa kwamba page haitakiwi kufanya copy, na unaweza ukaendelea kuandika maneno mengine tu hapa juu yakaonekana. Lakini sasa kwa assume ukija hapa kwenye WaterMark hapa tayari zimeshapewa majina. Kwa mfano confidential, confidential, not copy, not copy. Sasa sisi tunataka tuweke labda neno letu. Utakuja sehemu ya custom WaterMark kwa chini kabisa hapa, uta left click, ukisha left click itakuja kibox chako hiki. Utakuja sehemu ya text, kwa utafuta ile neno do not copy, utasema computer, utasema computer, then unaweza ukaklik okay, apply, okay, apply, alafu okay, tayari close. Unaweza kuona sasa WaterMark yetu ilivyo sasa hivi kwenye page yetu. Kwa hiyo na kuitoa WaterMark, utarudi sehemu ya WaterMark, uta left click, utashuka chini kabisa, box chako imeandikwa sehemu remove WaterMark. Kwa hivyo ndio utakuwa umeweza kufanya kutoa WaterMark yako. Sasa tukirudia kwa haraka haraka, tukianza na sehemu ya page border, utakuja sehemu ya page border, uta left click na utakuja utachagua aina sasa ya border yako unataka iwe ya box. Leo utaklik sehemu ya box, utakuja utachagua line ya box unayoitaka. Pia utakuja kwenye sehemu ya color, unaweza ukachagua color ya border yako unayoitaka. Pia sehemu ya unene wa border yako iweje, unachagua, then utakuja utaklik okay, unaweza ukaona. Pia ukirudi kwenye page color, pia unaweza ukaja ukachagua rangi ya karatasi yako iwe na rangi ipi. Kama unaweza kuona page yetu sasa ina muonekano mzuri. Lakini pia unaweza ukaweka WaterMark, ambao WaterMark tunasema unaweza ukatumia hizi tayari ambazo zipo confidential. Unasema confidential, unaweza ukaona hapa ime faint confidential kulingana na rangi. Lakini pia unaweza ukaja sehemu ya custom WaterMark ukabadilisha rangi hiyo. Kama unaona hiyo haionekani, ukaweka rangi ambayo at least inaweza ikaonekana. Tuseme labda tuweke ya okay, sasa unaweza ukaona sasa confidential yetu imeonekana. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kuweka WaterMark, page color, page border. Pia tumeona jinsi ya kuweka header, footer na page number. Asante kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia sehemu ya 7 ya video ya Microsoft Word ujifunze zaidi. Asante.